Kwingineko ni kuwa Rigoma FC ndio washindi wa kombe la Super 8 la Nyamira baada ya kushinda Getacho FC bao 1-0 kwenye fainali kali iliyochezwa katika uwanja wa Ikonge Township. Washindi walituzwa kombe na shilingi 50,000.
Leta ndefu, kataa, chukua tena wanagetacho.
Bao hilo la pekee lilifungwa na Nathan Mayani huku Rigoma FC ikinyakua kombe la michuano ya Super 8 inayodhaminiwa na Extreme Sport Limited na tawi la FKF la Nyamira. Washindi walituzwa kombe na shilingi 50,000.
People are so happy, people are feeling the extravaganza, and we promised them that this is just the beginning. We'll have a series of these events going forward, at least two of these every annually. We'll be having the Nyamira Super 8 tournament.
Getacho FC iliyomaliza ya pili ilipokea shilingi 30,000 huku Ikonge Township FC ikituzwa shilingi 20,000 kwa kumaliza katika nafasi ya tatu.
When we engage these guys, this young generation in the field, it's one way of limiting the challenge of drugs. And for those players who uses drugs, I don't think whether we sensitize them on how to go about it.
Ikonge Township FC ilishinda Katakata FC mabao 3-2 kupitia mikwaju ya penalti kwenye mechi ya kuwania nafasi ya tatu. Timu hizo pia zilikabidhiwa mpira na sare za kuchezea kutoka kwa Extreme Sports Limited. Timu 38 kutoka kaunti ya Nyamira zilishiriki kwenye mashindano hayo.